Wewe usiende, sasa unaenda kwetu sasa alafu.
Ah, mimi naenda kwetu juu nimechoka na haya maisha.
Sasa hii asubuhi yote makelele ni ya nini? Tuongee, tuingie ndani tuongee.
Ah, mimi nimeshachoka na haya maisha.
Maji usi
Ah, mimi nimeenda kwetu nimechoka na haya maisha.
Babe, sasa unaenda alafu.
Ninaenda mimi Rafael, hebu angalia wanaume wengine wanachukua wanawake wao wanawapeleka outing, wanawapeleka mpaka Zanzibar. Mimi maisha hapa kila siku tu ni kushinda ukinidanganya hapa na strong tea, strong tea. Nimechoka mimi na haya maisha.
Babe, si waki ya nani? Fanya hivi, cheki hata angalia hata mtu kama Obama.
Ni
Walikuwa tuna maisha kama yetu tu, lakini wakaongojea wakaongojea. Mungu angalia wamewainua, ndio wao wamekuwa president wa Amerika leo.
Obama ni Obama. Mimi nitaishigi hapa maisha ya strong tea kila siku kila siku. Mpaka sasa basi hata nimekuwa strong juu ya kukunywa strong tea kila siku.
Babe, usiwe hivyo. Ah, usiwe hivyo. Usiwe hivyo babe. Wewe tukuja tuingie tu huko ndani tuongee mambo yetu.
Nimechoka mimi.
Tutamaliza. Angalia hata kuna kajob hata nimepewa tu sahi sahi ya nani.
Mama kajobu kagani?
Surely kuna kajob hata naenda sahi. Jioni tutakuja na kakuku tufurahi.
Enda basi ung'ang'ane upambane kufurahi kama wale watu wengine.
Sawa? Sawa, ingia tu ndani tuongee maneno tumalize.
Eh manze, hadi sijui why I gave you a chance ya kuwork majuu. Saa cheki hapa vile niko lonely na kaa chizi. Back then tulikuwa fiti but nilimess. I wish hadi singekupea nafasi uende huko. Nakumiss vibaya sana. Sijui mbona niliallow uende manze.
Ile uji ulipeleka pale hapo garage?
Nililipwa lakini ni mtu mmoja amebakia peke yake.
Mtu mmoja. So that is 200. Kwa hivyo hiyo yenye hujalipwa tuweke nil, si ndio? Itakuwa kwa mahesabu yako. Then alafu ile ugali na sukuma sijakuona kama umelist mahali.
Hiyo alilipa.
Alilipa through, aliniweka kwa till ama?
Na iliwekwa kwa till hiyo.
Okay. So 70 kwa till. Aha. Na ile mukimo
Ililipwa, si hadi nimeandika.
uliandika? Hujaandika date, that's why tunaconfusiana. So ungekuwa umeandika date, ingekuwa ni rahisi sana. So total yetu 170 and ikiwa jumla, so itakuwa 20,000, 20,000.
Madam, ni ugali sukuma.
Yes. Eh, kunayo. Lea, enda umletee customer hiyo ugali. Karibu.
Sawa.
So nani less yenye tumeenda 70, it's like tumetumia 10,000, sawa. So tukiminus inakuja 10,000, then
Hello.
tukiminus
Niko lunch kidogo.
but
Yenye tumeenda.
Niende sahi sahi tu nikawafungia.
7,000, so profit is
Sawa, bedho kwa na kiburi, wacha nimalize.
nani yetu ni 3,000.
Sawa.
Sawa. So
Smart by the way leo.
Thanks.
Alafu job iko aje?
Job iko poa. Sasa watu wamelipalipa madeni, sina mashorts, niko tu poa.
Mi kwangu ni kubaya, hii inanikalia ngumu hadi sijui nifanye aje.
Mbona?
Si unaelewa tu mambo na magari. Mavitu tu hapo kwa magurudumu, hizo mavitu zao zao, hizo sijui nini. Si unaelewa?
Ng'ang'ana tu. Hakuna kazi rahisi. Kupambana tu.
Msaidia school. Ni ngumu by the way, hadi na plan sijui niache juu.
Usiache, usiache.
Wife ndo alikuwa ananijenga ideas but nikalia ngumu vibaya sana.
Pia mi naweza kupea ideas.
Kaa gani?
Sina idea. Lakini nimemkufia, na hataki kuniambia. Si aniambie tu ananitaka. Ama mi nimwambie. Lakini atanibeba ufala. Halafu unaona aje story yangu na wewe? Si kuna vile tunaweza make.
We, na vile jana nilimpelekesha mzee wangu. Imagine mtu anaenda kazi mchana, usiku anakuja bila hana hata shilingi na anakuja anataka chakula.
Unajua si kuzuri siku hizi. Hii economy ya Kenya siku hizi.
We, si kuzuri lakini wewe hebu imagine mwanaume anaenda kazi mchana mzima. Hapo anakuja jioni bila pesa na anakuja na anataka kukula. Mtu kama huyo wewe unaweza ishi aje na yeye kweli?
Inabidi tu muelewe.
Hata kama ni kumuelewa ni ngumu. Na hivi nikuulize, kwani tena aliendaga wapi?
Kuna deal ilitokea tena akaenda majuu.
We, na kuna watu wana bahati. Na imagine aliendaga na pesa zangu, kuna pesa nilikuwa namdai.
Kweli? Kitakulamba.
Huyu mama huyu kwani hayuko? Acha niongeze hapa mzigo hapa juu.
Hai. Mambo?
Habari?
Unafanya nini kwa mlango wangu?
Hapa hivi ni kwetu. Na mjalipa rent. Miezi ngapi?
Hey.
Tatu mzuri.
Eh?
Tatu.
What?
Tatu, hausikii Kiswahili mama?
Miezi 3.
Si ndio?
Na mbona mzee wangu aliniambia kwamba analipaga rent?
Wapi? Anakuja tu pale hivi ofisini kutudanganya danganya, atupitishe hivi anaenda.
Gai, mwathani. Yesu. Kwani huyu mwanaume ni mwanaume wa aina gani kweli? Kai, sasa huyu mwanaume ni mwanaume wa aina gani?
Sasa sijui juu ni wewe unakaa na yeye.
Hii ni maisha gani nitaishi? Fanya hivi, naomba tu mimi sasa. Naomba mimi kama mimi usinifungie tu nyumba kwa leo. Wacha mimi nitatafuta hiyo pesa nilete mpaka ofisini. Tafadhali. Juu sasa hata ukinifungia ndio hiyo nimetoka saluni. Hata saluni yenyewe amesema atatuma pesa hajatuma. Yaani mimi huyu mwanaume hata ananishinda.
Kwani wewe mume wako kila siku anaga pesa?
Mimi hata sijui ni shida gani, kazi yake ni kuzurura mchana kutwa usiku tu ni kukuja hapa. Mimi hata sijui, hata mimi simuelewi, yaani amenishinda, amenishinda.
Si aombe kazi kwa KPLC na venye mrefu, angekuwa tu anawasaidia tu kuweka hizo post za Kenya Power akiwa tu amesimama.
Nimechoka. Mimi hata sijui shida yake ni. Yaani nashindwa ni mwanaume wa aina gani? Mimi hata nashangaa. Na yaani ananishangaza. Kama mpaka nyumba anashindwa kulipa, anashinda akinidanganya kila siku amelipa. Kumbe anakuja ofisini kujitetea. Sasa ni maisha gani haya nitaishi?
Anatupigaga tu Kiswahili, tulishamzoeaga.
Sasa basi, lakini sasa mimi naomba kama mimi usinifungie tu nyumba kwa leo. Wacha akikuja jioni pia nimuulize nisikie venye atasema. Alafu mimi nitashughulika na hiyo pesa.
Nimewapea wiki ngapi?
Moja.
Moja. Ikiisha tu hivi, mko hapo. Na msiniulize kwa nini. Juu babangu aling'ang'ana kutafuta mali na nyinyi mnacheza na mali yake.
Aki nimeshukuru, nimeshukuru kabisa, nitang'ang'ana.
Sawa? Sawa.
Haya. Mungu, kwa nini ulikubali niolewe na huyu mwanaume? Hata najuta naye, ngoja atakuja hapa, atanikuta. Hata ndio hichi. Leo atanijua mimi ni nani.